Big Papa, baba ya mabinti.
Hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
Naitwa Alex Mwakideu, niko na Big Papa hapa na nimecheki SMS yako ati nini na nini na nini.
Uh-huh.
Hebu eleza Big Papa.
Okay, mimi kulikuwa na jamaa huyu anaitwa John.
John.
Tulijuana last year.
Ehe.
Tumekuwa tukidate and then kutoka hapo February tukaanza kudraw apart kiasi juu hakuwa anapata time yangu, kila wakati ananiambia job job job.
Yes. Ehe.
Sasa siku ingine tumepatana, nikaona kwanza hata ameanza kunitusi, yani nikashangaa kwani ananichukulia aje, hadi ananiita malaya.
Wacha. Mulipatana wapi?
Nilipatana Thika Town.
Thika. Wewe mwenyewe unaitwaje?
Naitwa Muthoni.
Haya, na sasa huyu John mumekaa naye how long?
Tumekaa naye around some months, kitu kama 6 ama 7.
Katiba ulimpatia akasoma?
Bado.
Haujampatia bado?
Bado.
Sasa mbona anakuita tena wewe kahaba?
Sijajua, ningetaka tu anieleze but hiyo nafasi sijapata.
Yeye anaishi Thika na wewe pia unakaa Thika?
Pia mi nakaadhika.
Sasa ulikuwa unataka nini kutoka kwake?
Nilikuwa nataka anieleze kama bado ananipenda ama ni nini, ananiachia tu time ama ni nini, kwa sababu mimi bado nampenda.
Wewe una miaka mingapi?
Kona 24,
Na yeye?
Na yeye?
kona 29.
All right.
Na ulimwona last lini?
Sasa ile tulikutana ilikuanga on Saturday night.
Oh, hii Saturday imepita.
Mulikuwa mmeenda sherehe?
Mimi nilikuwa na mandanda zangu Club Image, na yeye akaniambia ako Thika tupatane. Sasa mimi nikaenda tukazungumza hapo kwa gari, nikaona anaanza kunitusi tusi, mimi nikaacha.
Ukaenda zako.
Alikuwa amelewa?
Hana kuwa mlevi.
Wewe lakini ulikuwa umekunywa ka kitu?
Hapana.
Wewe pia ulikuwa sober? All right. Ulikuwa unatakaje? Unataka awe chali yako ama unataka awe husband ama unatakaje?
Okay, mi tulikuwa tushaanza relationship, yeye ndiye alianza kunilenga, sijui anatakaje, yeye nataka nijue msimamo wake ni upi.
All right.
So hii relationship lakini hakuwa amesoma katiba, si ndio?
Yeah. Hapana,
Kwa nini?
bado hatujafikisha hiyo kiwango.
Okay.
Wewe ulikuwa unataka asome Big Papa?
Bwana, unajua hiyo ndio inaweza fanya mtu anakuwa na stress.
Muthoni. Muthoni, shikilia simu yako hapo eh?
Sawa.
Tutampeleka kwa Big Papa alafu tumuulize ni namna gani, sawa?
Sawa. Aya.
Okay.
Hello.
Hello? John.
Yeah.
Good morning.
Good morning.
My name's Dr. Mugai from Thika Medical Center.
Uh-huh.
We have an inpatient hapa hivi. Kuna msichana amekuja anaitwa Muthoni.
Yeah.
And amekutaja sana, tunajaribu kumtreat na mambo ya depression because akona mambo inamsumbua her head.
Ah.
And nilimwambia write down people that are close to her in her life, maybe lovers, boyfriend, na jina yako imeandikwa hapa and kuna mambo inamsumbua, and so I decided let me call you so that you can help both of us.
Uh-huh.
Yeah, unajua mtu akiwa na hii mambo ya love na kuna kitu inamsumbua, inafanya sasa akuwe depressed.
Yeah.
Na sasa wewe ndio umetajwa hapa as the main cause juu ako in love with you but you are not reciprocating, na sasa inamdhuru afya yake.
Mm-hmm.
And I just wanted to, are you her lover?
And who is that, Muthoni? What's the other name?
Muthoni, hold on, ametoka nje kidogo. Can I just hold on one second ni confirm jina yake ya pili?
Okay.
Muthoni, unaitwa Muthoni nani?
Fidelia.
Kiberia. Okay. Na, amesema ne? Yes. John.
Yeah.
Anaitwa Kiberia, Muthoni Kiberia.
Do you know her?
Yeah.
Yeah, so I've told her to stay in the other room kidogo nikuongeleshe because unajua doctor patient nini kuna kuwaga na ile we must keep it secret, lakini nilikuwa nataka nimsaidie. So she has listed the important people in her life and your name has been mentioned here. So are you the boyfriend, the husband, fiance? Ndio tujue how we can help her.
Okay.
Yeah.
Can I call you in a minute?
No, unajua nataka kuingia patient wengine. Yeah, so how do we help her? Because mambo ya depression, you must approach the problem. And then after you eliminate it, ndio sasa unaanza kupona. Unaelewa? I don't want to put on medication while she can talk to you and I can talk to you and you can talk to her.
Yeah. Okay, ama I should call her.
Sasa ataniuliza nini mambo yako umegiaga aje hapo, unaelewa? Are you the boyfriend? So that I can tell you how to approach it.
Yes. Yeah.
Or you are her boyfriend?
Yes.
Because nimecheza na akili yake kidogo akasema she's really in love with this individual. Sasa wewe na sasa kuna vile amupatani, unajua anasema mnatukanana nini, small small things here. But if you really love this young girl, I think she's really in love with you. Make a point umwambie, ama nimuite ndani ongee na yeye.
Saizi mahali niko sihizi.
No, just tell her one thing. Just tell her you love her. That will elevate her nini moyo wake, alafu unaweza mpigia baadaye. You can just whisper something. Hold on.
Okay.
Muthoni,
Yes.
hebu ongea na John hapa. Just talk to him briefly.
Hello.
Hello. Yes?
Sasa.
Poa.
Wewe sasa ni aje, mbona umeanza kunitusitusi hivi? What's up with you?
Hebu I'll call you tutaongea.
Ah, si niambie sahi, niambie msimamo wako nikae nikijua, juu mimi utaendelea kunipea stress.
Poa. Hivyo tu venye iko, venye inakuanga ndio iko.
Ah, no, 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 no. Speak to me, niambie sahi iko aje na umepanga aje nijue sahi.
Hakuna kitu imebadilika.
Sawa basi.
I still love you. Sawa.
Sawa.
Poa.
Aya, Muthoni, you've heard it from John.
Sawa.
John, he really loves you. Sawa.
Yeah.
Lakini John, sema na nguvu kidogo ndio msichana asikie vizuri. Petu, I love you.
I love you, Fidel.
I love you too.
You see what I told you?
Yeah.
Very good. Haya, endelea na mambo yako. Thank you.
Sawa. Haya, asante.
Dr. Who? Muigai.
Dr. Muigai, nakwaga mtu na deal na mambo ya Thika Medical Center.
Of Thika?
Mambo ya depression nilisomea sana.
Ah, Muthoni.
Sema.
Modo nyumba.
Nasikia
Wacha kuwa na wasiwasi wewe. Mambo iko vile vile pale iliachiwa ndo iko.
unajua nilisoma nilikuwa klasi moja na baba yao huyu nani Ferdinand.
Waititu.
Tulikuwa klasi moja ya hii ya psychology Punjab University.
Punjab huko. All right, all the best my dear, lakini take care,
Okay, I will.
eh? Be careful. Sawa sawa.
Aya, nashukuru.
Okay, tuko mbele pamoja.
All right.
Aya.
Asante sana.
Big Papa, baba ya mabinti.